Habari tena za majukumu wanafamilia wa michezo, karibu Wolves Sports Media. Kama ndo mara ya kwanza unaitazama channel hii na kuisikia sauti hii, basi nikwambie tu ya kuwa hapa tunatoa taarifa zote za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Ebana, imekuwa kawaida yangu kuweza kukujuza kuhusiana na maendeleo yaliyokuwa kocha zamani wa kikosi cha Young Africans Profesa Nasreddine Nabi, ambaye aliweza kuondoka mwishoni mwa msimu ulioweza kumalizika na kisha kutimkia kule nchini Morocco kwa fundisho aliyokuwa mabingwa watetezi wa ligi kuu hapo nchini Morocco, FAR Rabat. Sasa kama ambavyo nilikuwa nakujuza kuhusiana na maendeleo ya kocha huyo mkuu wa kikosi hicho cha FAR Rabat na kocha wa zamani wa mabingwa hapa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans Profesa Nasreddine Nabi, ambaye dakika za jioni limeweza kumkuta jambo. Profesa Nasreddine Nabi bwana, katika ligi kuu hapo nchini Morocco akiwa na kikosi cha FAR Rabat aliweza kuongoza ligi hiyo kwa takribani wiki 18 akiwa kileleni, jambo ambalo liliweza kupelekea baadhi ya wachambuzi kuonyesha kidole ya kuwa Profesa Nasreddine Nabi anaenda kubeba ubingwa wapo nchini Morocco, lakini dakika za jioni mambo yakaenda tofauti. Wiki iliweza kumalizika kuelekea mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya hapo nchini Morocco, Profesa Nasreddine Nabi na kikosi chake cha FAR Rabat wakatoa suluhu ya goli 2-2, wakati mpinzani mkuu ambaye alikuwa akimfuata Raja Casablanca yeye akiweza kupata ushindi, na hivyo Raja akakaa kileleni kwa tofauti ya pointi 1. Na michezo ambayo iliweza kupigwa hapo jana kuamua hatima ya bingwa, basi Raja Casablanca wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 3-1 wakiwa ugenini, wakati FAR Rabat ya Profesa Nasreddine Nabi na wao pia wakishinda goli 2-0, lakini ushindi ambao haukuweza kuwapa ubingwa, na hivyo Raja Casablanca akabeba ubingwa wa ligi kuu hapo nchini Morocco kwa tofauti ya alama 1. Baada ya mchezo kuweza kumalizika, machozi ya Profesa Nasreddine Nabi yaliweza kuonekana kwa mashabiki wa kikosi hicho cha FAR Rabat, na hivyo aliumizwa sana kutokana na kushindwa kutetea ubingwa ambao FAR Rabat waliweza kutoa msimu ulioweza kumalizika. Asante kwa muda huu hapo bwana, kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Jina langu mimi ni Florence Renatus.